Katika kuendelea kuangalia jinsi gani ya kuandaa digital marketing strategy, jinsi tulivyojifunza katika somo letu lililopita kwamba utaangalia kitu cha kwanza cha utafiti na uchambuzi, lakini leo tutaangalia smart goal, ni namna gani unaweka malengo katika kukuza au kufanikisha biashara yako. Utaangalia dhumuni la biashara yako. Cha kwanza, aidha nataka kuongeza wateja wengi, nataka kupata followers wengi, nataka kutangaza brand yangu visibility iweze kuonekana zaidi. Kwa hiyo weka malengo, kitu gani unataka kukifanya katika hiyo biashara unataka kuianzisha kwenye masoko mtandaoni. Kuna my brother Duka Huru ashai kusema kitu kimoja, kama wewe ni mfanyabiashara ambaye unafanya biashara kwa kipindi hiki cha sasa, zingatia vitu hivi viwili. Cha kwanza ni kuonekana sana na cha pili ni kuwa sharp. Tuishi humo. Katika kuendelea kuangalia jinsi gani ya kuandaa digital marketing strategy, jinsi tulivyojifunza katika somo letu lililopita kwamba utaangalia kitu cha kwanza cha utafiti na uchambuzi, lakini leo tutaangalia smart goal, ni namna gani unaweka malengo katika kukuza au kufanikisha biashara yako. Utaangalia dhumuni la biashara yako. Cha kwanza, aidha nataka kuongeza wateja wengi, nataka kupata followers wengi, nataka kutangaza brand yangu visibility iweze kuonekana zaidi. Kwa hiyo weka malengo, kitu gani unataka kukifanya katika hiyo biashara unataka kuianzisha kwenye masoko mtandaoni. Kuna my brother Duka Huru ashai kusema kitu kimoja, kama wewe ni mfanyabiashara ambaye unafanya biashara kwa kipindi hiki cha sasa, zingatia vitu hivi viwili. Cha kwanza ni kuonekana sana na cha pili ni kuwa sharp. Tuishi humo.